Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, TikTok umewaka moto sasa hivi vijana bwana, da maneno yanaongea kweli yanatisha kweli, yanatisha, ambao ukiafikiria ni ya ukweli kabisa, yana machungu kweli kweli. Na vijana sasa hivi wamejawa na machungu wakiwa wanaongea, yani watu wanatoa mapovu mdomoni, mtu anatoka povu kabisa kwa sababu ya hasira walivyokasirika katika hii serikali. Serikali ya sasa hivi inatesa vijana kabisa, wengine wanakamatwa, wanaenda kupigwa, wanauliwa, wanafanyiwa kinyume cha maumbile, yani mtu anatumiwa, yani matukio ya ajabu ajabu. Lakini sasa hivi vijana wamesimama bwana, hatuwezi kunyamaza. Sasa hivi lazima tupaze sauti zetu zifike tunapotaka. E bwana, na video hiyo tutaangalia, baada ya hapo tutaanza kuchambua kipi ni sahihi na kipi sio sahihi.
Watanzania amkeni kwa bunge lililopo pale. Wewe chawa kama Baba Levo, mtaenda mtatengenezewa serikali ambayo Diamond ni mtu wa kumwabudu 24/7. Mimi nawaambia lile bunge lililoko pale ndani, wale mawaziri mliochaguliwa kwa sasa hivi sio watu wa kuwaamini watengeneze katiba mpya. Warioba amesema nini? Bunge dhaifu katika historia ya Kitanzania ni bunge la Samia. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wameweka watu ambao hawana hata mimi hata Baba Levo kimwamsha akutajia kifungu kimoja cha sheria cha Tanzania hajui, hajui. Na CCM inazidi kukaa kwenye madaraka kwa sababu ya katiba yetu inampa rais nguvu ya kuteua na kuamua nani awe waziri, nani asiwe waziri. Katiba yetu inamruhusu rais achague tume yake ya uchaguzi na matokeo apelekewe yeye. Kama hajafurahishwa na matokeo ya uwaziri na ya bunge, anayakataa mwenyewe, na alichokifanya Magufuli akafanya setting, akaweka watu wa CCM pale ndani out of favor. Hiyo ne, nepotism ambao Samia alikuja akaiongelea, nepotism is bad, sijui nini, hakuna maendeleo, and she's doing the same thing. Kaeka ex wa mtoto wake, kaeka mtoto wake, kaeka mkwe wake. Kesho mtu ambaye hayuko kwenye hiyo program ni Abduli, na Abduli mnajua kazi anayoifanya. Oh, we all know. Sasa Watanzania, katiba ambayo tunaidai, naomba CCM hata wakija kutokea kwamba tunaweka katiba mpya, naombeni tafadhali, ni mambo ni makuu mawili, kuwe kuna tume ya upinzani iende ikasimamie hiyo katiba inayotengenezwa, kwa sababu mtakuja kutengenezewa katiba ambayo inasema rais atakaa miaka 10, miaka 20 ndo atoke. Mtakuja kutengenezewa katiba inasema mbunge, rais ndo ana select mbunge. At the end of the day tutakuwa tumebomoa, hatujajenga. Kwa hiyo kelele ya katiba mpya, tufikirie nani anatutungia katiba. Kama ni hii cabinet ya Samia, hakuna katiba itakuwa na usawa wowote. So the point ni kwamba kama kuna mchakato wa kutengeneza katiba, isikuwe katiba inayotengenezwa na bunge la Samia ambalo liko pale Dodoma as right now. So Karbi, endelea, alafu Malikizi, we want to hear your feedback. Ngoja nijimute.
Right. One of the points ambayo nimependa kwa kaka Marcus ni alivyoongelea bunge la UK. I say one of the fascinating parliaments ni the UK parliament. Ukiona Conservatives na kile chama tawala wanavyopambana kwa hoja, I say kama bunge la Tanzania likifikia hadhi ile pale, Tanzania itakuwa one of the best countries ambayo sielewi, yani itakuwa ni nani nzuri sana. Alafu miongoni mwa member of parliament ambaye anatoa hoja na miongoni mwa hoja zake alisema kwamba watu hawamkosi, alikuwa nahisi alikuwa anaongelea one of the leaders kwenye hiki chama tawala, akasema watu hawakukosoi wewe kwa sababu you're a lady, watu wanakukosoa wewe kwa sababu you are incompetent. Na mquote Kemi, huyo mbunge anaitwa Kemi. So nimependa hiyo point kutoka kwa Marcus. So niendelee nilipoishia. Kitu ambacho tulisema kwamba Magufuli ni mwanadamu, tunakubali, hata mimi nakubali kweli kuna some things ambazo alifanya na si mimi mwenyewe sikupendezwa nazo, lakini kuna vitu vingine mpaka leo naweza nikasema ni mystery, hatujui kama ni kweli, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo later Polepole alikuja kuvi clarify ikiwemo na ile sintofahamu aliyosema kwamba anataka kujiongezea nani term nyingine, hadi kuna nani wengine wakaja bungeni wakaanza kumpamba na nini, lakini Polepole alisema kwamba Magufuli alimuita akasema, "Mtangulizi wangu ananihujumu, Ananichafulia jina ili nionekane mimi nina uchu wa madaraka, lakini mimi ikifika muda wangu sitaki kuongeza hata sekunde." Kwa hiyo hapo tunabaki kwenye ile nani kwamba kweli moyo wa mtu kichaka, lakini at that point Polepole alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo tunajua kwamba kulikuwepo kuna conspiracy nyingi zinazoendelea ili kuweaken uongozi wake. Umeona? Na miongoni mwa mambo tena mimi naona Magufuli alikuja kumfanya Magufuli afike mpaka hapa alipofika ni kuamini kwamba wale watu the deep state kwamba watabadilika. Ndio maana siku za mwishoni za uhai wake alijaribu kuwaleta wale watu pamoja, like kujaribu kufix na Rostam na nini, na ndio maana hata miongoni mwa punching lines ambazo alikuja nazo Rostam ni kujifanya kwamba si unaona siku za mwisho Magufuli alijua kama mimi walikuwa wananisema vibaya, ndio maana hata alikuja kuzindua kiwanda changu kile cha ngozi. Lakini no, anajua alichokifanya, ndio maana Magufuli alifika pale alipofika. Kwa hiyo Magufuli alijaribu ku uphold zile rules za CCM akiamini kwamba mambo yote yatakuwa sawa, lakini things turned out differently. Umeona? Alafu sasa kuongelea kwamba nani kipindi cha Magufuli kwamba ndo watu wengi walipotea, hapana. Hata kipindi cha Kikwete watu wengi tu hawaelewi ni kwamba by then watu hawakuwa wamefunguka na watu walikuwa hawamind maswala ya siasa na watu walikuwa hawajafunguka sana kwenye social networks, kwenye social media. Kwa hiyo watu walikuwa yani taarifa zilikuwa zinafifia, yani kama zikitokea events watu hawazitilii maanani. Kwa mfano Dr. Ulimboka, watu wengi sana hawakumbuki Dr. Ulimboka alitokea kipindi cha Kikwete. Yule dokta alijaribu kuleta mgomo wa madaktari, alafu akaja akatekwa akapigwa vibaya sana, walikuwa wanataka kumuua lakini hakufanikiwa kumuua. Ilitokea kipindi cha Kikwete. Kwa hiyo hata kipindi cha Kikwete utekaji ulikuwepo na watu waliuawa. Sema ni vile watu walikuwa hawako awake na walikuwa hawatambui mambo haya na walikuwa hawayapi kipaumbele. Umeona? Haya, speaking of, tunarudi tena kwa Samia. Speaking of Samia, miongoni mwa red flags, narudia tena kwenye red flags ili watu wajue ni wapi watu walichukulia rais mpaka kufikia Samia akaweza kujijengea nguvu hii ambayo amejenga sasa hivi. Miongoni mwa vitu pia alivyofanya, red flags ambazo mi niliziona, nilipata nani kuziona ni kwenye ile ripoti ya CAG. Kuna mambo ambayo yalikuwa ni yani anyone ambaye angeona yale mambo angesema kuna vitu haviko sawa, kwa sababu miongoni mwa ripoti ya CAG ilisema ATCL zile ndege ambazo zilikuwa zimeshanunuliwa zimelipwa ile installment ya kwanza, initial payments zile, alafu walikuwa hawajamalizia zile payments nyingine. Yule CAG alisema kwamba kulitokea kwamba manunuzi yale watu waliongeza pesa. Kikawaida ukiwa umeshafanya negotiation na deals hauwezi serikali yani ni kama vile wale watu walijiongezea pesa wenyewe, wale waliokuwa responsible kwenye kununua. Umeona? Kwa hiyo zile hela ziliingia mifukoni kwa watu. And what happened? Hamna mtu aliyechukuliwa hatua wala nini. Kitu kingine, kuna vitu vingi ambavyo kuna plans nyingi ambazo serikali I mean Samia alikuwepo chini ya Magufuli. Kwa hiyo kuna plans nyingi ambazo walikuwa wameshaziweka ili kuzitimiza, na kuna miongoni mwao kwa mfano kama walikuwa tu like kipindi cha Magufuli watu alisuggest watu wasichome chanjo na nini. Okay, mimi sikatai kwamba chanjo ina nini, lakini ile yeye alijaribu ku prove yani kwamba Magufuli ni mbaya, Magufuli ni mbaya. Kwa mfano akajifanya kama anachoma chanjo na nini, umeona? Kwa hiyo ile kitu ni kama alikuwa anajaribu kumpaint aonekane kwamba Magufuli ni evil. Pia kitu kingine ni kwenye swala la umeme. Ilivyoanza mgao wa umeme, I think ni 2022 kama sikosei, mgao wa umeme ulivyoanza kwa kasi sana, watu walivyo question ile swala kwamba kwa nini kipindi cha Magufuli hakukuwa na mgao wa umeme afu sasa hivi ndo kuna mgao wa umeme alafu upo kwa sana. Miongoni mwa majibu yaliyotolewa ni kwamba kipindi kile walikuwa wanaforce mitambo ifanye kazi wakati mitambo ilikuwa imechoka. Kwa hiyo sasa hivi iko wako wanafanya repairment na wakawa wanatoa kwamba kufikia labda mwezi wa sita mgao utaisha, baadaye wakasema kufikia tena Januari mgao utaisha, lakini nafikiri mpaka leo mgao bado upo. Umeona? Kwa hiyo that point alone ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mtu ambaye anaweza akafikiria haraka ataona those were red flags. Umeona? Those were clear red flags. Umeona? Na ndo tumefikia mpaka sasa hivi to the extent kwamba eti mbunge, ilikuwa ni mbunge wa Sumbawanga I think so, waziri mkuu ameenda, mbunge wa Sumbawanga anapiga magoti kumwambia kwamba eti naomba ujengee watu wangu barabara hapa. Ile pale ni yani ile pale ni aibu kubwa sana, kwa sababu wale viongozi wako accountable kwetu sisi, sio sisi accountable kwao. Kwa hiyo kama tusipofanyia kazi swala hili, tutaumia sana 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 sana. Tuna kazi kubwa sana mbeleni, lakini I believe tutafika in one way or another. Yeah. Kwa hiyo naomba nimwachie mtu mwingine aendelee and then tuta
Malikizi, take over, take over. What's your take? Malikizi kashaenda kuongea na mtu wake hivyo. Okay, so Kabi, hizo pointi zako ni kubwa na very valid points. Sijui kuna nani mwingine anaweza kuchangia. Mi nataka niwasikilize sasa, niwe mtu tu msikilizaji, mpenzi msikilizaji.
Nikazie kwa Kabi. Nataka nimwambie issue, ndio maana mimi nasema issue ni system, sio mtu hasa. Mtu anachangia pale tu anapoingia na personality ambazo kwa sababu ya katiba inamruhusu kufanya ujinga wowote anaoweza kufanya. Ndio maana Nyerere akasema hii katiba inaweza mtu akiwa na elements za udikteta, basi hii katiba inaweza kumruhusu kuwa dikteta. So ukiangalia hizi ishu za kutekana, kuuana, ni msingi wa system ambayo iliwekwa na akina Nyerere. Kuna watu walikimbia nchi kipindi cha Nyerere. Kuna watu walikimbia nchi, wengine walikuwa ni mawaziri kabisa, walikimbia nchi kwa sababu ya kutofautiana na Nyerere kwenye ishu ya socialism, ya sera ya ujamaa. Umeona, wao walimwambia Nyerere wafanye case study ione kama ita work. Yule jamaa alikuwa ni waziri wa mambo ya nje mmojawapo, na wengine wenzake wengi walikuwa na kundi kubwa kubwa tu hivi, ambayo historia hiyo tunasoma historia shuleni hawatuambii kabisa, ni mpaka upitie pitie vitabu vya wazee ndio unakutana na hivyo vitu. Sasa walikimbia. Nyerere aligoma ile kitu isifanyiwe case study. Akaipeleka moja kwa moja na ilifeli. Socialism ilifeli kwenye nchi yetu. Na ndio hii tumetengenezewa mzizi wa kuwa waoga mpaka kesho. Siku moja nilikuwa naongea humu nikasema statement ya kusema dola ina mkono mrefu, serikali ina mkono mrefu, isiichezee serikali. Hiyo ni foundation ambayo ilitengenezwa kwa Watanzania Kuiogopa serikali, kuogopa viongozi. Na ndio hiyo sasa nakuja kwa Kabi hapo kwamba idara ya viongozi kuwa accountable kwetu, tunaweza kuwa accountable kwao, kwa sababu tunasema serikali ina mkono mrefu. We Dayoni usiiseme serikali. Kama tulikuwa tunaambiwa maneno na wazazi wetu, serikali ina mkono mrefu, itakukamata popote pale ulipo. Maana yake nini? Hata wakikosea you are not allowed to speak. Na ndio hii sasa tupo Watanzania, Watanzania ndo tumekulia kwenye hiyo style. Matokeo yake watu wanagugumia ndani.
Okay, bwana, mmeona jinsi ya video ilivyo, na unajua bwana, vijana wanavyopanga huwezi jua mambo yatakuwa vipi, na serikali yenyewe nao inapanga inavyotaka na vijana wanapanga wanavyotaka. So hapa kuna tafrani kidogo, kutokuelewana kati ya vijana na serikali, lakini kaa ukijua kila wakati always Gen Z ndio wanaoshindaga. Sasa kama serikali ikiendelea hivi, kaa ukijua bwana, kuna kitu chochote kinaweza kikatokea. Sasa hatujui kitu gani kitakuja. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.